Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Instagram mtandaoni, story ambazo zimekuwa zikiongelewa zaidi ni kuhusiana na sauti ya Hamisa Mobeto kuvuja akiwa kwa mganga wa kienyeji, na aliyevujisha hizo voice note ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na dhumuni la Hamisa Mobeto ilisemekana kuwa anataka mloge Diamond Platnumz kwa mujibu wa maneno ya mama Diamond Platnumz. Na Instagram mtandaoni, baada ya hizo audio kuvuja, Mange Kimambi akawa anamtetea Hamisa Mobeto, lakini baadaye pia Mange Kimambi akaanzisha ugomvi na Wema Sepetu. Hivyo basi ukawa ugomvi mkubwa kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Na baada ya hayo yote, Wema Sepetu akasema yeye ni Tanzania sweetheart, yani yeye ni kipenzi cha Watanzania. Mange Kimambi akasema Hamisa Mobeto ndio Tanzania sweetheart, lakini sio Wema Sepetu. Kwa sasa hivi Wema Sepetu ameisha chuja kuwa Tanzania sweetheart, kipenzi cha Watanzania. Sasa kwenye Instagram page mbalimbali za udaku na umbea zikaposti picha za Hamisa Mobeto na pia ikaposti picha ya Wema Sepetu, ikauliza nani ni Tanzania sweetheart, yani nani ni kipenzi cha Watanzania kati ya Wema Sepetu au Hamisa Mobeto. Okay, na Wema Sepetu amepata kura 1844, yani picha yake ilikuwa ina likes 1844 kwenye ukurasa wa Instagram. Na Hamisa Mobeto alipata likes 3955, na amemzidi zaidi ya likes 2000 Wema Sepetu. Hivyo basi Hamisa Mobeto amekuwa mshindi wa Tanzania Sweetheart kupitia ukurasa wa Instagram kwa kumshinda Wema Sepetu zaidi ya kura 2000. Ni nini mawazo yako juu ya hilo? Ni nini mawazo yako juu ya kipigo cha Hamisa Mobeto kwa Wema Sepetu? Mimi ni Hansi David HD, endelea kutazama video pamoja na habari mbalimbali hapa hapa Hot Chamber TV.